Nashukuru Mungu sana, Cynthia Anyango, na nafurahia katika mwaliko huu katika kipindi hiki cha.
Ehe. Yes. Naomba usongee kidogo.
Nashukuru sana kwa Mungu kukupatia neema ya mwaka huu, na kama vile ulivyosema kwamba tunatamka Bwana wa majeshi akakulete mume wa pesa,
Mhm. Mhm. Kweli. Mm. Mhm. Pastor Zed.
maana hizo pesa zitakuwa sisi hata sisi pia tutafaidika.
Sa kabisa tena asilimia, yani fungu la 10 itakuwa inasukumwa tu.
Hapo nimeona bahasha kwa anga ya kiroho.
Karibu sana Pastor Zed.
Asante. Mimi naitwa Pastor Zed, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Yes.
Nimeoa, niko na mke na watoto wengi sana, na nashukuru Bwana.
Mm. Mm-hmm. Nilisikia kule Western hawataji namba ya watoto.
Tuseme namba, maana bado tunazaa.
Ni kimila.
Bwana ni mbegu, ni mbegu. Na mbegu ikianguka kwenye ardhi lazima ikaote, lazima ikatoe.
Kweli.
Yeah. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, Cynthia, na makaribisho katika studio zetu ambazo tunazipenda sana za Radio Taifa KBC.
Kweli. Mhm.
Katika kipindi hiki nataka kusema kwamba Mungu amekuwa mwaminifu, na Mungu aliyeniunganisha na mtumishi Pastor Miracle amekuwa Mungu wa ajabu, kwa sababu nimemjua kijana huyu na nikatafuta kumuelewa zaidi mpaka nimejua kwao.
Naam. Mm-mm. Mhm. Yeah. Mm. Zaidi. Mpaka umeenda mpaka Kongo?
Nimeishi Kongo.
Ah, nice.
Maanake hata mimi pia katika kujuana kwangu na yeye tumejuana kwa mziki, kama sijakuwa mchungaji, maana nimekuwa nikicheza vyombo na pia nikiimba.
Mm. Kwa mziki, Ni ukweli. Mhm. Yes.
So tulikutana katika sehemu za uimbaji na Mungu akatuunganisha.
Mhm. Yes.
So Pastor Miracle amekuwa msaada kwangu sana katika ile namna ya kuinspire ama kukutia moyo.
Kwako, Naam. Mhm.
Na ijapokuwa alikuwa katika mateso ya ulimwengu huu, lakini Bwana alimuunganisha pamoja nami, ambaye pia nilikuwa nimepitia changamoto kama hizo zake katika uimbaji na huduma.
Ni ukweli. Mhm. Moto. True, true. Maji, Yaani watafuta wa kusaidia wa kushika mkono Pastor Zed hakuna.
Unajua hata maandiko yanasema kwamba utakapokutana na mke wako, hakika utakutana na ubavu wako, ili kwamba ikafiti mahali ambapo ubavu wako ulitolewa.
Mm. Yes. Mhm, mm. Yes.
Kwa hivyo wakati ambapo tumeunganika na Pastor Miracle, tumekaa kama yani tumeunganika kabisa kimwili na kiroho.
Naam. Kabisa. True, true. Mhm.
Na jamii yangu, in fact sasa hivi hata popote tunaenda na yeye kule nyumbani kwetu Luanda, kule Bunyore, watu wanasema huyu ni kijana yake mkubwa, maana anafanana na kijana yangu namba 3.
Naam. Mm. Ah, Nyore ya. Mm. Unaona kabisa,
Wanafanana sura, wanafanana kila kitu.
Kweli kweli.
Na anamenta huyo kijana sana katika uimbaji na uchezaji wa vyombo.
Mm. Kijana, Maji, yes, yes.
Kwa hivyo Bwana amekuwa mwaminifu na katika safari.
Mhm.